BBI imeunda kiti eneo la mbunge mpya katika Murang'a County. Ningesema hivi, sisi watu wa Kandara population yetu registered voters ni zaidi ya 90,000. Na mimi nasema wakati wa kugawa eneo la mbunge mpya katika kaunti ya Murang'a, ningependekeza hiyo eneo mpya ije Kandara, tushikanishe Kandara na pande ya chini ya Maragua constituency ndio tuweze kupata na constituency mpya pande hii ya Murang'a, na ndio iko na watu wengi Murang'a South.
The BBI initiative that amends the constitution suggests that we'll have extended number of days in which to have a case thrown in court to contest elections. Before we had only 14 days. Now we'll be having 30 days, so the judges will have all the time to look at all the evidence so that they don't make a large decision like it happened in 2017 when the elections was annulled and we later elected the same person. That meant that perhaps if they had more time, that meant that that Supreme Court case would not have gone the way it was. So the BBI provides for 30 days, the amendment provides for 30 days, and there are many other good things, including the fact that we will have a restructured IEBC so that it is able to conduct credible, free and fair elections in Kandara and in all constituencies.
Wa BBI ulikuwa uanze hapa. Hii ndio tunaita public participation. Na unajua baada ya kupitisha hapa, yani wananchi wa Kandara wameambia, yani wamepatia ruhusa watu waheshimiwa wetu wakipita bunge yao kule Murang'a County wapitishe. Kwa hivyo hatakuwa na muda mwingine ya kuuliza wananchi, kwa sababu kama vile unajionea hapa wananchi wamekuwa wamejitokea kwa wingi na wamekubaliana mambo ya BBI. Sasa ile kitu inabaki sasa ni kupitisha BBI katika County Assembly.
Basically three constituencies: Gatanga, Kandara, and Kigumo. Those and Makuyu, four constituencies. The four constituencies must be able to cede some locations to form one constituency that will be called marginalized constituency, because there is marginalization across those three constituencies. Why wouldn't they be made one, such that we have got a constituency that the constitution itself guarantees equal representation, equality of wealth, and creation of wealth?
Na kwa kweli wananchi wa Kandara walikuwa wamejitokeza kwa wingi wakitaka kujua ile kitu ambaye iko ndani ya hii bill, na tayari wamesha fundishwa na wakauliza maswali na wakarudishiwa. Sasa wakatuambia kama sisi MCAs tukienda katika bunge wiki hii ijayo, hakuna kitu ingine inangojewa ila tu kupitisha BBI bila upingamizi wowote. Kwa hivyo ningetaka kuambia Kenyans, hii bill ya BBI inakuja kusaidia wananchi wetu kwa sababu iko na vipengele ambacho zinapatia MCA nguvu ya kuwa na pesa yake ambayo itakuwa ikisaidia huko mashinani.
With the introduction of the Youth Council, the students, the youth will generally be able to benefit out of it. And more interestingly is that they'll have a grace period to pay that will be 7 years after they have been given the money.
Tutaenda village kwenda ingine, hata tutaenda hii kitu tunaita door to door mpaka tuhakikishe ya kwamba tumepitisha BBI. Na nataka kuambia vijana wenzangu tukue makini sana, tutofautishe maneno ya BBI na 2022. Kwanza tupitishe BBI, maneno ya 22 tutaongea baadaye.